Kwa majina naitwa David Malisa, meneja masoko wa StarTimes Tanzania.
Kuweza kukuonyesha wewe wale vijana ambao wanashiriki. Ilikuwa ni mchakato mkubwa kabisa uliofanyika Tanzania nzima kuweza kuwapata washiriki, na watu walipiga kura kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile pia watu walipiga kura kupitia application ya StarTimes On.
Jioni ya leo tuna furaha kubwa kushirikiana nanyi ndugu waandishi wa habari, kwa sababu leo ndo siku yenyewe ambayo ndo uzinduzi wa ile show kubwa ya kibabe, naweza kusema ya Bingwa, ambao leo rasmi tumeweza kupata washiriki wetu ambao wamechaguliwa, ambao watu wamewapigia kura kupitia StarTimes On app, ambao wako 18, ambao leo rasmi wataingia kwenye lile jumba la Bingwa, ambao wataenda kukaa kwa muda siku 66.
Kama unaingia kwenye Play Store au App Store, unaweza kuidownload na ukiingia kule utakutana na mchongo mzima wa Bingwa Season 1. Leo niko hapa kutambulisha vijana 18 kwa ajili yako. Mimi nikitaka nini nisikilize, lakini naomba nichukue nafasi hii ya kipekee kabisa kuweza kumtambulisha content manager tokea StarTimes Tanzania, wanaokupa bora kila kitu. Hao ndio watu ambao wanakujali wewe Mtanzania ili kuhakikisha unapata kilicho bora.
Hatimaye watu wataendelea kupiga kura, na kila Jumamosi kutakuwa na mtu anatoka au mwingine anabaki, ambao wataenda nyumbani, wengine watabaki, lakini mwisho wa siku atapatikana mtu mmoja ambaye atajishindia zawadi ya milioni 10 pamoja na gari.
Naomba nimkaribishe Juma Sharobaro. Juma Sharobaro huyu ni content manager tokea StarTimes Tanzania. Nataka aje kutuambia kile kitu kipi ambacho amekiandaa leo kwa ajili ya Watanzania na nchi nyingine sita zinazoongea lugha ya Kiswahili. Huu ni wakati wa kuleta mabadiliko, na niseme ni wakati ambao Watanzania na nchi nyingine zote zinazoongea lugha ya Kiswahili walikuwa wanatamani wakati kama huu ufike.
Kwa hiyo hii show itakuwa inaruka kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili usiku.
Juma Sharobaro.
Lengo kubwa kwanza kabisa tulikuwa tunataka kuwakutanisha vijana, kwa sababu azma yetu kubwa ni kwamba kuanzisha show ya Bingwa ili wale watu walioshiriki kwanza wenyewe, wale ni watu wenye ushawishi kwenye platform, digital platform, au tunaweza kusema kwenye mitandao ya kijamii, ambao lengo na madhumuni tulikuwa tunataka tu transform ile digital lifestyle kwenda kwenye maisha ya kawaida, na vile vile kuangalia watu wasitumie mitandao ya kijamii vibaya. Tukisikiliza dhima ya rais wetu aliweza kuongea pale Mwanza na vijana kuambia jamani, tutumie mitandao vizuri. Kwa hiyo tulianza mchakato vizuri kabisa, tukienda kuangalia, tukiwaambia watu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata unaweza kuangalia kwenye ule mchakato ulivyoanza, tulitumia mitandao ya kijamii, sio kama audition au usaili mingine ambayo tunaweza kuiona kwenye content zingine ambao tunaenda sehemu wanapanga mstari. Hapana. Lengo na madhumuni kutumia wale vijana wenye ushawishi kupitia digital platform zao, tuweze kuona maisha yao halisi, ambao vile vile tuna dhamira ya kwamba kuwaambia watu wasitumie mitandao ya kijamii vibaya, kwa sababu mwisho wa siku ni ajira. Kwa hiyo wale wataoshiriki hapa, si kwamba kuna mtu atapata milioni 10 tu, lakini kila siku mtu anaondoka na fedha, nikimaanisha unavyokaa zaidi kuna hela unapata. Kwa hiyo umekaa labda hata siku 7, wiki ya kwanza umetoka, kuna fungu ambalo unaondoka nalo. Kwa hiyo hii ni dhamira nzuri tu kwetu StarTimes tukishirikiana na TV3 kuweza kuwaweka vijana wote ambao wanatumia mitandao ya kijamii kufanya pia ikawa nini ajira kwao. Utaratibu, kwa sababu platform tumesema tunatumia hizi digital platform. Kwa hata utaratibu wa kupiga kura tunatumia utaratibu wa app ya StarTimes On, ambao ni app ya StarTimes ambao una download kama huna, lakini kama unayo kuna link imeandikwa kabisa Bingwa Show Season 1. Kwa ukienda pale utakuta picha na jina la mtu, kwa hiyo unampigia kura kuanzia leo ili aweze kubaki. Lakini kura nyingi si sababu tu yeye kubaki, lakini kuna vitu vingi, kuna sheria za ndani ya jumba ambazo pia anatakiwa azifuate ili aendelee kubaki.
Asante sana Juma Sharobaro. Leo taarifa kutoka kwa content ambao wamehakikisha hii siku iko kwenye Tanzania.
Kama tulivyosema, anapata gari, lakini gari hatuwezi kulitaja kwa sababu gani?
Nataka kumkaribisha pia director, lakini pia yeye ni creative katika ubunifu, yeye amehusika kwa nafasi kubwa sana kuhakikisha kwamba hii siku ya leo inaweza kufana.
Bado wadhamini wanajitokeza na bado tunasema wadhamini waendelee kuja. Naweza kataja gari nikasema IST, lakini mtu akajitokeza akasema hapana, mimi nataka kutoa range. Kwa hiyo gari hatuwezi, lakini huko muda na wakati utafika tutaweza kutangaza aina ya gari ambayo, lakini fedha taslim milioni 10 anaweza kupata na gari.
Lakini kubwa zaidi TV show ambayo inakuja kubadilisha kabisa taswira ya luninga Tanzania. Naomba nimkaribishe kwenu director, lakini pia